Habari za wakati huu mabibi na mabwana, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki Dr. Imani Mandoto, mganga mkufunzi wa waganga kutoka mkoa wa Tanga. Siku ya leo nataka niwape elimu juu ya uganga na ushirikina. Kumekuwa na watu wanachanganya hivi vitu viwili kwa wakati mmoja, na vyote vinachanganya kwa sababu ya kutokuelewa, na ndio maana nipo hapa kwa ajili ya kuweza kukuelewesha kama utakuwa unataka kuelewa. Watu wengi wanashindwa kuelewa umshirikina ni mtu wa aina gani na mganga ni mtu wa aina gani, kwa sababu nimeligundua hili kwenye comment ninazokutana nazo kwenye video zangu ninazoziweka. Watu wananiandikia huo unaofanya ni ushirikina, huo ni ushirikina, huo ni nini. Nikaona ni watu ambao hawaelewi. Jamani, mganga ni yule mtu ambaye ana vitu vya asili ambao kazi yake anawasaidia watu kupitia nguvu za majini na mizimu. Huyo ndio anakuwa mganga wa jadi. Huyo ni mganga wa jadi. Sasa huyo sio mshirikina, na mganga ana vitu ambavyo anakuwa navyo. Sasa mshirikina ni mtu wa aina gani? Mshirikina ni mtu yoyote ambaye atakwenda kumwendea mtu mwenye kalama yoyote ili amfanyie mtu mwingine kitu kibaya. Yaani mtu anafunga safari, anakwenda iwe kwa mganga, iwe kwa mchawi, iwe kwa mtu yoyote mwenye kalama yoyote yenye nguvu, anamwambia kwamba nataka umfanyie mtu fulani, umzuru mtu fulani, umfunge asifanikiwe mtu fulani, umfanyie kitu fulani, mfanye biashara fulani afilisike. Sasa huyo mtu ambaye yeye hana hizo nguvu anakwenda kuwashirikisha watu wengine ili wamzuru mtu mwingine. Yaani mtu A anakwenda kwa mtu B kwenda kuchukua nguvu fulani kwa ajili ya kwenda kumzuru mtu. Huyo mtu anaokwenda kutafuta hivyo vitu ndo anaitwa mshirikina, na ni kwa sababu anawashirikisha watu wengine kufanya vitu vibaya. Kwa hiyo wakati wowote unapoona kuna mtu ambaye sio mchawi, maana pia nitakuja kuielezea mchawi ni nani. Mshirikina ni yule mtu ambaye yeye sio mchawi wala yeye sio mganga wala hana kalama yoyote, isipokuwa yeye anatumia fedha ama anatumia vitu kama mali kumpatia mtu mwenye kalama, kama ni mchawi au ni mganga, ili amzuru mtu mwingine. Yaani kama ni mtu anaokwenda kukodisha kitu kibaya cha kwenda kumdhuru mtu mwingine. Sasa huyo mtu ndio anaitwa mshirikina. Kwa hiyo wakati wowote unapoona kuna ndugu yako ama kuna rafiki yako anayekwenda kwa mganga kwenda kusema nataka mganga umfanyie mtu fulani kitu fulani ili huyo mtu azulike, yule mtu aliyokwenda kwa huyo mganga au yule mtu aliyekwenda kwa huyo mtu mwenye kalama, yule ndo anakuwa mshirikina. Anawashirikisha waganga, anawashirikisha watu wenye kalama kudhuru watu wengine. Sasa hivi pia kumekuwa kuna mambo ya kishirikina pia yanaendelea katika sehemu mbalimbali za mambo ambayo yanayokwenda kuwazuru watu wengine. Unakuta watu wanafanya vitu kama vile kuomba, lakini wanaomba maombi pia ni ya kishirikina, kwa sababu wanaomba vitu vya kuwazuru watu wengine. Yaani mtu anaomba ili mtu fulani apate matatizo, mtu anaomba mtu fulani aanguke, pia huo ni ushirikina. Kwa hiyo ushirikina ni wakati wowote mtu unapomshirikisha mtu fulani kalama fulani ama nguvu fulani kwa kumzuru mtu fulani, huo ndio ushirikina. Lakini mganga ni mtu anayetumia nguvu zake alizokuwa nazo za mizimu, za majini, elimu ya kujifunza, elimu ya kusoma, elimu ya kupewa, anaitumia kwa ajili ya kuwasaidia kuwatoa kwenye matatizo watu wengine. Kama watu wamerogwa, atawaondolea uchawi. Kama watu biashara zao zimefungwa, atawafungulia. Kama watu hawawezi kufanya biashara kwa ajili hawana maarifa, atawapa maarifa. Kama watu hawana pesa kwa ajili ya tabia zao, atawapa elimu ya kubadilisha tabia. Huyo ndio mtu anayekuwa mganga, lakini amejikita katika taaluma ya uganga wa jadi, na ni lazima awe na vitu vifuatavyo. Kwanza, mtu ili awe na mganga lazima awe na vitabu vyenye elimu za uganga. Pili, lazima awe na tunguli, vibuyu vyenye kuhifadhi dawa na vingine vya kiuganga. Tatu, lazima awe na pembe za kuhifadhia dawa ambazo za asili. Nne, lazima awe na singa, mikia ya ng'ombe ama mikia ya wanyamapori kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kuwapunga watu mambo yote ya kichawi na kishirikina. Huyo ndo anakuwa ni mganga. Lakini uganga pia una miko. Uganga una miko, na moja ya miko ya uganga ni kuhakikisha kwamba haufanyi kitu tofauti na ule uganga ulionao. Yaani huu uganga umegawanyika katika madaraja na matabaka, na ndio maana napenda kusema kwamba mimi Dr. Imani Mandoto ni mganga niliyekizi vilinge saba vya uganga. Hivyo vilinge ndio madaraja ya uganga. Kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6 mpaka 7. Kwa hiyo ili mganga awe full package, aweze kuita majini, aweze kuita mizimu, aweze kukufanya wewe majini uyaone, aweze kufanya wewe uweze kuongea na Mizimu ya kwenu kwa kabila lenu, ni lazima mganga huyo awe amekizi vilinge saba vya uganga. Lakini kama mganga yuko chini ya hivyo vilinge saba, ndio yule mganga ambaye utakuta wewe ni Mbena, unakwenda kwa mganga wa Kizigua, anakupeleka kwenye mzimu ambao unaongea Kizigua. Sasa hiyo haitakusaidia sana kama kinachokusumbua ni mizimu ya kwenu. Kwa hiyo ni lazima ufike kwangu Dr. Mandoto ili nipate kukusaidia, na ndio maana natoa elimu kama hii kwamba kuna tofauti kati ya mganga, yani usipate matatizo yanayotaka kwenda kwa mganga halafu ukaacha kwenda kwa mganga kwa sababu watu watakuita wewe mshirikina. Hapana, mshirikina utafanya ushirikina kama unavyokwenda kwa mganga, unakwenda kumzuru mtu, unakwenda kufanya matatizo mtu mwingine azurike, labda kuchukua nyota ya mtu, huo ni ushirikina. Kumfunga mtu asifanikiwe, huo ni ushirikina. Kwenda kumfarakanisha mtu na mpenzi wake au na mke wake, huo ni ushirikina. Lakini mganga ni yule ambaye anamiliki hivyo vitu nilivyosema. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha kujua kati ya tofauti ya uganga, mganga ni mtu wa vipi na mshirikina ni mtu wa vipi, na utumieje uganga kwa ajili ya manufaa ya kuweza kukusaidia katika maisha, biashara na kazi zako. Mpaka hapo nimefikia mwisho, lakini nikuombe uendelee kusubscribe channel yetu hii, uendelee kulike video zetu, uendelee kushare ili watu wengine waweze kupata maarifa kama haya. Lakini kama unataka kuwasiliana na mimi Dr. Imani Mandoto, nipigie kwa namba yangu ya simu ya 0655942428. Namba yangu nyingine ni 0763381885. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.